Wanaokumbatia vasektomi au towashi kama chaguo la kupanga uzazi imeongezeka licha ya imani potovu zinazozidi kuizunguka. Baadhi ya wanaume wameamua kuondolea wake zao mzigo wa kupanga uzazi, jukumu ambalo kwa miaka mingi limeachiwa wanawake. Mwanahabari wetu Violet Auma ametuandalia makala yafuatayo siku hii ambapo Kenya imejiunga na ulimwengu mzima kuadhimisha siku ya upangaji uzazi duniani.
Tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2017 itasalia katika kumbukumbu za Shaban Wayumba, mwenyeji wa kijiji cha Muhulabi, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega.
Niliamua kuenda Akto juu nilikuwa naona maisha imeanza kuwa kama ngumu ngumu,
Wayumba mwenye umri wa miaka 45 ni baba wa watoto 9. Miaka 5 iliyopita alichukua uamuzi wa kupanga uzazi kwa njia isiyokumbatiwa na wengi, maarufu kama vasectomy, kinyume na dini yake ambayo haishabikii upangaji uzazi wala matarajio ya wenyeji hapa wanaoamini watoto ni mali.
lakini Qurani inakatasha, inasema usijaribu kwenda family planning sababu wewe ni muuaji sasa ukienda.
Vasectomy ni mbinu ya kudumu ya kupanga uzazi kwa wanaume ambapo mirija inayobeba mbegu za kiume hukatwa kumzuia kutunga mimba. Wayumba anasema alilazimika kujitwika jukumu hilo baada ya kuanza kulemewa na mzigo wa malezi, huku juhudi za kumrai mkewe kupanga uzazi zikigonga mwamba. Kama wanawake wengi hapa, mkewe Mariam Wayumba alitaka kuwa na watoto wengi ili kukubalika katika jamii hii ya Banyala ambayo inaamini kuwa watoto wengi ni ishara ya utajiri.
Yeye hataki watoto, mimi nataka watoto, sababu najua maana ya kutoka kwetu nioleke ni kuzaa, sio mapenzi tu. Yeye anataka watoto wawili na mimi nitapata wapi wengine? Na sitaki kutoka nje ya ndoa. Sasa hiyo ndio ilikuwa shida.
Sio ulikuwa una target kwa unataka watoto ngapi?
10. Kwa nataka 10.
Mariam akidai kuwa kila mtoto huja na riziki yake.
Ukitaka mali mingi mpaka ukuwe na familia. Mpaka ukuwe na familia mingi.
Wayumba anaamini kuwa aliyeshiba hajui mwenye njaa na kuwa ni yeye tu alijua pale kiatu kilikuwa kinamfinya kufuatia hali ngumu ya maisha na kipato chake duni.
Kaona siwezi chukua panga nijikate na niseme Mungu nisaidie, hapana.
Lakini sasa furaha katika nyuso zao miaka 5 baada ya kuchukua uamuzi huo ikiashiria amani na kutosheka.
Na nimeona kweli saa hii hata iko afadhali. Nikienda kwa shamba nipateka hata kama ni 200. Hiyo 200 itasumako mahali ninunue panado, ninunue hata msovera nikule.
Ni hatua ya kijasiri ambayo vijana na wazee wameanza kushabikia nchini.
We are very happy, by the way.
Michael Waithaka ni miongoni mwa wanaume wachache nchini waliochukua uamuzi wa kufanyiwa vasectomy.
A very simple procedure, painless, and I cannot say, though it's a surgical procedure, it's not an operation per se. Yeah, it's called non-scalpel vasectomy. Now I don't have to worry about anything.
Waithaka ambaye ni mwanatakwimu na mchambuzi mkuu wa data katika shirika moja lisilo la kiserikali nchini anafahamu fika umuhimu wa wanaume kushiriki katika uzazi wa mpango.
Even from where I come from, it's something that has never been heard of. I mean, I'm lucky enough that I've been in the medical field for quite a while.
Waithaka mwenye umri wa miaka 35 na baba watoto wawili anasema alichukua uamuzi huo miaka 3 iliyopita kutaka kuzuia madhila mkewe alikuwa akipitia kutokana na ujauzito.
In the two pregnancies, having two complications, and here I am as the other party, who is, yes, as much as I'm supporting her morally, psychologically, then there's this other option that we need to think about. How do we plan our family? So I decided to take the cross for her.
Uzazi wa mpango ni jukumu muhimu katika maendeleo ya taifa, ndiposa mengi yanastahili kufanywa ili kuhakikisha kuwa wanaume wanashiriki katika suala la uzazi wa mpango.
And actually, if you ask a person at random out there what they understand by vasectomy, they'll tell you it's castration. By 2019, Kenya were at about 0.12%, almost negligible, but it's not negligible if you look at the raw numbers. If you look at the raw numbers, we can say we are going somewhere, but at a snail pace, So a lot need to be done.
Japo ni wachache wanaokumbatia mbinu hii kutokana na mila na tamaduni na dhana potofu zinazohusishwa nayo, Wayumba na Waithaka wamehiari kuhamasisha jamii kuhusu vasectomy kama chaguo la kudhibiti uzazi miongoni mwa wanaume.
Show the benefits, and if you feel it has any negatives, you talk about them so that we may enlighten more people who might be willing to take it up.
Ukisema watoto ni mali, sio mbaya, lakini je, una uwezo wa kuwangoja?
Violet Auma, TV47, Kakamega.